Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo. Wakurugenzi wakuu wa kiwanda cha kutengeneza mvinyo cha Keroche, Tabitha Karanja na mumewe Joseph Karanja, hatimaye wametiwa mbaroni na makachero kutoka idara ya upelelezi ya DCI. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji aliamuru wawili hao na kiwanda hicho kushtakiwa kwa makosa ya kukwepa kulipa ushuru wa shilingi bilioni 14. Tabitha hata hivyo anasisitiza kwamba hana hatia na kuishtumu mamlaka ya KRA kwa kuhangaisha wawekezaji wa humu nchini bila sababu. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Hey, madam,
Baada ya saa 24 za mchezo wa paka na panya kati ya wakurugenzi wa kiwanda cha kutengeza mvinyo cha Keroche na maafisa wa upelelezi waliokuwa wakitekeleza amri ya kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, hatimaye Tabitha Karanja, mumewe Joseph Karanja na baadhi ya wafanyakazi waliojifungia afisini mwao kwa wakati huo wote wakanaswa. Msafara wa magari ukawa kiguu na njia, na makao makuu ya upelelezi ya DCI yakawa ya kwanza kusimama ili kuandikisha taarifa. Kulingana na mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA, Joseph na Tabitha Karanja wamekwepa kulipa ushuru wa shilingi bilioni 14. Tabitha hata hivyo, kupitia ujumbe kwa vyombo vya habari, alikanusha habari hizo akishikilia amekuwa akilipa ushuru kwa mustakabali wa sheria. Hata hivyo, anadai kuwa ni kinywaji cha Vienna Ice Ready to Drink pekee kilichoibua maswali kutoka KRA. Anashikilia swala hilo lilitatuliwa na haoni ni kwa nini anawindwa. Nikimnukuu, "Sidhani afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma inaendesha uchunguzi huu kwa nia njema, kwani swala hili bado linachunguzwa na taasisi iliyojukumiwa kufanya hivyo." Mwisho wa nukuu. Aidha, gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui akajitosa kwenye mjadala huo, makali yake akiyaelekezea mamlaka ya KRA, nikimnukuu, "Nimesikitishwa sana na jinsi mamlaka ya KRA inavyowashughulikia wawekezaji wa humu nchini, hususan walivyoshughulikia swala la kiwanda cha Keroche." Mwisho wa nukuu. Lee anaendelea na kusema ni usaliti mkubwa kwa Wakenya waliotengeza biashara zao kwa miaka mingi kugeuzwa wakimbizi. Mwisho wa nukuu. Wawili hao pamoja na kiwanda chao sasa watafikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la kukwepa kulipa ushuru. Japo mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA inasisitiza inafanya wajibu wake wa kisheria, wanaotuhumiwa kukwepa kulipa ushuru wanaishtumu mamlaka hiyo kwa kuwa na njama ya kuwakandamiza wawekezaji wa humu nchini.